Moja kuhamishwa. Jumba hilo linasemekana kuwa na nyufa, hali iliyopelekea gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kuamrisha wapangaji hao kuhamishwa mara moja kutoka jengo hilo. Hili ni jumba la tatu kuporomoka katika muda wa wiki mbili, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Shadrack Kareria, hakuna majeruhi wowote walioripotiwa kwenye mkasa huo uliotokea asubuhi ya leo.
Takriban juma moja tu baada ya mikasa miwili tofauti ya uporomokaji wa nyumba kuripotiwa jijini Nairobi, jumba hili la orofa 5 lililamba sakafu na kuongeza idadi ya nyumba zilizoporomoka. Tukio hilo lilitokea muda mchache tu baada ya wakazi kuamrishwa na serikali ya kaunti ya Kiambu kuhama kutoka ndani ya nyumba hiyo baada ya kuonyesha dalili za kuporomoka. Kulingana na mwakilishi wadi wa eneo hilo Dan Gitau, hakuna yeyote aliyeumia kwenye mkasa huo.
Jana Mheshimiwa gavana wetu Wamatangi aliweza kufika hapa na akaamuru watu wote ambao wako hapa watoke, na alifanya kazi mzuri sana. Isipokuwa ni gavana, saa hii tungekuwa na majozi, sababu watu more than 100 wangekuwa trapped inside this building.
Kiongozi huyo aidha amewataka wanaokondesha nyumba za kuishi kudhamini usalama wao, huku akiwaonya dhidi ya kuishi ndani ya nyumba za bei nafuu ambazo hazijafuata kanuni za ujenzi.
Watu wetu wengi ni wale wako na mapato ya chini, na kwa hivyo wakati anaangalia ni wapi nitaenda kuishi, ataenda labda aingie kwa nyumba mzee ambayo watu huwa wanahama mara kwa mara. Kama viongozi tunasema a time like this, especially tenants wale wako kwa hizi nyumba zote ambazo mnaona kama ni mzuri sana, mkiona kuna shida inatokea kwa ile nyumba, labda kuna crack, muweze kureport that immediately so that the engineer can go there and access whether that building is suitable for human occupation.
Kulingana na mwenyekiti wa chama cha mafundi nchini George Okari, matokeo hayo yamekuwa yakichangiwa na mapuuza ya wahusika, huku akiwataka wajenzi kuhusisha chama hicho cha mafundi ili kuwapata mafundi waliohitimu kama njia ya kuzuia visa vya ubomokaji.
Equipment and visiting general public. The national and the county governments to support Mwaka's initiative to mapping, organization, sensitization and capacity building of fundis on professional identity, self-regulation and their role on quality workmanship in the building and construction projects countrywide.
Okari aidha amewataka mafundi kukoma kuendelea kufanya kazi kwenye nyumba zilizo na hatari. Shadrack Kareria, LookUp TV.